Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuko katika kuelezea hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mal mustafadu min alhijra, twafaidika nini katika somo la kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina? Tulielezea bila shaka kuwa maadamu hijra imefungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatulazimu sisi tusome matukio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwa matukio yoyote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayakupatikana ni sudfa, yani yalikuwa tu bila mipangilio au yamekuwa hayana mazingatio. Hakuna tukio lolote la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila twalipata tukio kama hilo lina somo kwetu sisi, la tuonesha namna gani na sisi tuweze kuamiliana wakati tutakapokuwa na matukio kama haya. Tukiangalia tukio la umaskini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maisha yake alikuwa maskini mpaka ikaweza kupitikiwa siku tatu ndani ya nyumba zake tisia, hakuna nyumba hata moya ambayo kwamba yawashwa moto, yani kwa pikwa chakula. Hii ni kuonesha wakati atakapokumnasihi maskini, ili yule maskini asimwambie wewe tu tuamrisha sisi kwa hayo, hutujui hali zetu, hutujui twaishi vipi, hutujui twalala vipi, mimi pia nimekuwa maskini. Kadhalika amepitikiwa na hali ya kuwa anacho, na wewe uliokuwa nacho vipi utaweza kumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa nacho alikitanguliza mambo gani, alikisaidia namna gani? Bwana mmoja alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, liman hadha alwadi, hili kawanda ambalo kwamba limejazana mbuzi ni la nani? Akamwambia ni lako, tukua wewe. Akamwambia atastahzi ubi, wanifanyia shere, mimi nakuuliza ni la nani? Akamwambia sikufanyii shere, huwa lak, tukua nimekwambia. Yule bwana alipotukua, alipokwenda kwao akaambiwa jitukum min khairi inda nnas yuti wala yakhsha alfaqra, hutoa na haogopi ufukara. Lakini leo tujiulize, ni nani ambao kwamba wakati akitoa yuwatoa haogopi ufukara? Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifurahi sana wakati Saidna Umar alipomwambia Ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, toa wala usiogope kwa Mwenyezi Mungu kupungukiwa au umaskini. Alifurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kujua kwamba masahaba zake amewajenga imani mpaka wamefika katika hadi ya kuwa wajua kwamba ukitoa yatakiwa utoe wala usiogope kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wapungukiwa. Ndiyo juma lililopita tulielezea Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alipoulizwa mal farqu baina sahibi dunya wa sahibu al-akhirah, kuna tofauti gani kutaka kumjua huyu ni mtu apenda dunia na huyu ni mtu apenda akhira? Akasema kila mtu hupenda kukijenga kile akipendacho. Wakikujia wewe watu wawili, wakaja kwako wewe watu wawili, mmoja akaja akakupa donge na mmoja baada yake akaja akakuomba, ukamsaidia cha kumsaidia, lakini biayihima tafrah, utamfurahia upi? Yule alokuja kukuomba au yule alokuja kukupa? Amwambia ikiwa utafurahi kwa kupewa, wewe ni mtu wa duniani, kwa sababu wafurahi umepata katika dunia yako.
Na ikiwa utafurahi kwa kutoa, basi wewe ni mtu wa akhira, sababu wafurahi kuwa umeijenga akhira yako. Kwa hiyo wakati unapokuwa wewe Mungu amekupa uweza, umsome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa vipi katika wakati akiwa na uweza. Kadhalika matukio ya kunyanyaswa, matukio ya kuadhibiwa, matukio ya kudhulumiwa, matukio ya kutukanwa, vipi na wewe ukiishi wanyanyaswa, waadhibiwa, watukanwa, wapuzwa, hupendwi? Vipi utamsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa na hali kama hini, namna gani aliamiliana na wale watu? Alikiwapiza? La. Alikiwaombea mabaya? La. Alikiwatukia? La. Bali alikiinua mikono akisema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe watu wangu, hawajui, hawanijui mimi na hawajui wayafanyayo kuwa mabaya kwako wewe, sababu usipowasamehe yaweza yakawafikia mabaya. Hali kama hii ndiyo yatakiwa ule mu'min billah wa mu'min bi rasulillah. Yatosha ule mwenye kudhulumu ile dhulma ifanyayo kuwa ni jambo baya, huna haja tena wewe kumwapiza, bali wewe ni kumwombea, ya Rabbi muokoe na dhulma kama hini, ya Rabbi mtoe katika mabaya kama haya, ya Rabbi muepushie maovu kama haya, sio muongezee dhulman ala dhulmin. Ya Rabbi mpe la kumpa, ya Rabbi muangamize, ya Rabbi mtokomeze, ya Rabbi yapoteze mambo yake. La, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Rabbi mpe hidaya. Lao angekuwa amepata hidaya yako hangeweza kuyafanya mambo kama haya. Muongoze. Lao kama alikuwa ameongoka hangeweza kufanya mambo kama haya. Kadhalika usome matukio namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amedhulumiwa, amenyanyaswa, ameteswa, ameumizwa, ameuliwa watu wake, lakini sasa sulta imerudi kwa kwake yeye, uweza wa kuweza kufanya atakalo, kumaliza, kunyanyasa, kupora, kuvunda, kuua, mpaka umalize wewe yale ambayo kwamba wafanya wale watu wa ulimwengu wakati wakiwa na uweza. Aliyafanya nini? Angalia wakati wa Fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na jeshi lake. Makureshi tena hawana tena uweza. Wakumbuka mateso walomtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameletwa mbele ya Mtume wanyonge, hawawezi hata kuinua kichwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaulize suala, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania mimi nitawafanya nini leo? Sababu nyinyi mwajua mimi mmenitesa, mumenidhulumu, mumeniulia, mumenikosesha watu wangu, mumenikosesha mke wangu, mumenikosesha ammi yangu, mumenitoa mji wangu. Leo mimi ufalme sasa umerudi kwangu mimi, serikali ninayo mimi leo. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Wewe wakati ukiwa ulipokuwa mnyonge, ukitumwa na bosi wako, leo Mwenyezi Mungu amebadilisha mizani, bosi amefukarika, wewe umetajirika, hali yako itakuwa namna gani? Ngoja leo nimuoneshe, ngoja leo nimnyanyase, ngoja leo nimwemeze, ngoja leo ni. Mwangalie kiongozi wako Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usiseme na mimi nimepata fursa, wata na mimi nimmalizie mbali, wata na mimi nimuondolee mbali, wata na mimi nimnyanyase, wata na mimi nimdhulumu. La, kiongozi wako hakuwa namna hiyo. Ikiwa na kiongozi asokuwa mtume, fanya ulitakalo, lakini ikiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, ikiwa wewe wamwamini Mwenyezi Mungu na watarajia kwamba upate mema, wamwamini na mtume na watarajia upate mema siku ya Kiyama, basi kiongozi chako, mfuasi wako, muiga wako ambao kwamba wewe wafaa kumuigiza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makureshi wameona la hilata lahum, hawana uwezo wowote, hawana nguvu yoyote, hawana lolote weza kulifanya likawaokoa na yale ambao kwamba walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakubali Ni kweli sisi tumekutesa, ni kweli sisi tumekudhulumu, ni kweli sisi tumekunyanyasa, ni kweli sisi tumekutoa katika mji kama hunu, na leo ni kweli una uwezo wa kuweza kufanya utakalo, lakini akhun karimun wa ibnu akhin karimin, ndugu mzuri na kijana cha ndugu waliokuwa wazuri. Tulikuwa hatuyaoni hayo, tulikuwa tuna chuki, tulikuwa tuna hasadi, tulikuwa tuna bughdhi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambie idhhabu fa antumut tulaqa. Allahumma salli wa sallim alayhi. Salieni Mtume. Wakati wewe unauweza kulipiza bikulli maanihi, kwa kila maana, sio upande fulani. Userikali na unayo wewe, uweza unao wewe, yatakiwa utukue mfano huno. Idhhabu, nendeni, fa antum tulaqa, mumeatahuri, rudini zenu majumbani, kaketini majumbani mwenu. Man dakhala darihi wa aghlaqa alayhi babahu fahuwa amin, atakaye kuingia nyumbani mwake asitaaradhiliwe, asifanywe lolote. Hii ndiyo taalimu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amenyanyaswa, baada ya kuwa amedhulumiwa, baada ya kuwa ametindiwa, baada ya kuwa amepokonywa, baada ya kuwa ametolewa. Waman dakhala almasjida fahuwa amin, aingia msikitini msimfanye kitu. Waman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, atakaye kuingia nyumba ya Abi Sufyan pia na yeye pia hakuna kumfanya kitu. Lakini hebu tutizameni wale ambao kwamba kiongozi wao si Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuna ambao ni Waislamu hawajapata mamlaka, wakwambia ngoja mimi nichaguliwe, utanitambua mimi ni nani, ngoja na mimi nifike kwenye hicho kiti, utanitambua mimi ni nani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wako hakuwa namna hiyo. Wewe mtume wako ni nani? Wewe kiongozi chako ni nani? Wewe mfuasi wako ni nani? Kwa hiyo tunapoisoma darasa inayofungamana na matukio ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tusione haya matukio yamepangwa tu au ni sinema uangalie imeanza vipi ikesha vipi. La, tulikuelezea aya laqad kana fi qasasihim ibra, ikiwa viswa va umma waliotangulia ni mazingatiwa kwetu sisi. Je, matukio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutapatikana mazingatiwa bora ambao kwamba sisi tufaa kuzingatia kama maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tunaposoma darasa la kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twaona atawafuqul ajib baina mabadi'il aqli wa nidhamil kaun, mpangilio na maafikiano ya kiajabu nidhamul kaun na mabadi'ul aqli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mpangilio wa kimaisha na mabadi ya kiakili, sensa ya akili ni kwamba kila mwenye akili, hakuna tukio lolote ila hujua tukio hili kuna sababu na kuna natija baada ya hii sababu. Na ndipo ukaona wewe leo mtu akiua hufanya wao wana akili ati wakamtukue mwanzo enda wakampime ana akili huyu mpaka akaua, kwa sababu mwenye akili haikubaliki. Kama alikuwa haikubaliki, Mwenyezi Mungu hangeweka kisasi, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, ati ende akapimwa akili. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alotuumba sisi sote ndiye aloweka kutiba alaykumul qisasu fil qatla. Mwenyezi Mungu amefaradhia kwamba lazima kuwe na kisasi kwa anayeua. Wewe utakwenda kumpima akili ni yale mabadi ul aqli, kwamba kwa nini, sababu gani mpaka akafanya namna hii. Baada ya hii sababu kuna natija. Kumbe alimtukania wazee wake, kumbe alimshikia mke wake, kumbe alimshikia binti yake, kumbe alimharibia mtoto wake, kumbe aliharibu mali yake, kumbe alimfitini, kumbe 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 kumbe. Mabadi ul aqli siku zote yataka Kupima kitu kwa akili, sababu yake ni nini na ma baada sababu. Lakini ni kwamba haya mabadi ul aqli Mwenyezi Mungu aliyoyaweka yataka kutufikisha sisi kwenye natija. Utakapokuwa sababu ujue kuna musabbibil asbab, kwamba kuna ambaye anazisababisha zile sababu, na kwake yeye si lazima sababu, kwaweza kwake yeye kupatikana natija bila ya sababu. Lakini pale wewe unapojua sababu, akwambia kwamba usifungike kwa sababu, bali jua kwamba kuna alosababisha hii sababu, hii natija yake ikufikishie kwamba kila kitu kinachofanyika ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa Israeli kazi ya kutukua watu roho. Israeli akamwambia, ya Rabbi, nitatukiwa mimi, nitalaniwa, nitatukanwa, jamii itanikuwa mbali mbali. Wewe uone leo mtu aweza kutaya malaika Jibrili, Mikaili, Israfili na wanne, hata Israeli kumtaya huogopa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, nitajalia sababu ya mauti, hutotaika wewe, kutatajika sababu. Leo ukiletewa habari fulani amekufa, ilikuwaje? Huwezi kusema Israeli imetoka roho yake, kusema alipata ajali. Kwani kila apata ajali hufa? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumdhamini Israeli kwamba hutotajika wewe, presha imempanda, wangapi wapandwao ikashuka, sukari imemshuka. Hiyo sukari hushuka kwa binadamu tu, madukani husikii kushuka. Tamani ya Rabbi, Mwenyezi Mungu ajalie ishuke madukani na majumbani ipotee insha Allah Taala. Manake leo imekuwa maradhi ya sukari, nasalullah salamata wal afya, ni mabaya hata kushinda ukimwi. Manake ukimwi haupandi na kushuka. Nena tu ukimwi wewe mtu akiwa nayo watu kila mmoja hukudhania maovu, na wengine yo kama wanenavyo, tajiri akishikwa na ukimwi huambiwa sukari, maskini ndo akishikwa na ukimwi huambiwa ni ukimwi, haambiwi sukari. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu akatukua dhamana kwamba wewe Israeli hutotaika, kuna sababu itatajika. Alikuwa mgonjwa, alikuwa ameshikwa na kipindupindu, alikuwa ni Israeli, amemtoa roho fakat, imekwisha. Kwani Mwenyezi Mungu amejalia huwezi kufa wewe mpaka utolewe roho, na mwenye kutoa roho hakuna aweza kutoa roho ila ni Israeli, lakini hataiki, hutajika sababu. Sasa muumini siku zote hutaka asisimame kwenye sababu na kuiwa ile sababu ni muathiran fi dhatihi, sababu ndio yenye kuathiri kwa dhati yake, kwamba mimi yatakiwa ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sababu, lakini Mwenyezi Mungu hahitaji sababu. Mwenyezi Mungu aweza kukuruzuku wewe bila sababu, na aweza kukupokonya wewe bila sababu, ukasimamisha zile sababu zote. Ni wangapi walikuwa na mabiashara kadhaa na kadhaa wakafukarika, na wameweka ma expert walosomea business economy na business management na wakafukarika. Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba si sababu inayoathiri, ni taufiki yangu mimi. Ndio akatuambia bitawfiqihi sara almuti'u yuti'u. Ingekuwa ni sababu wewe kuzaliwa na mwema uwe mwema, angekuwa mtoto wa Nabii Allah Nuh. Lakini Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba si sababu kwa babako wewe ni mwanachuoni, babako wewe ni mcha Mungu, kwamba khalas na watoto wake watakuwa la la la, mpaka taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Jahli alimtoa mwanawe Ikrima, ikawa leo tukimtaja Ikrima bin Abi Jahli tusema radhiallahu anhu. Na ni wangapi walikuwa ni maswahaba wa kisawasawa, wana wao hawakuwa? Kwa hiyo akili siku zote huwa yaangalia sababu ya jambo na natija, lakini Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwamba yeye ndiye mwenye kusababisha sababu, na yeye aweza kufanya jambo bila ya sababu, na aweza kuleta natija bila ya sababu, na aweza kuisimamisha sababu isipatikane natija. Barobaro henda akaoa msichana, ndio sababu ya kupatikana mtoto, kuoana. Lakini mukaoa, wayajalu man yashau aqima, muoane na musizae, na akajalia wakazaliwa bila ya kuoana. Nabii Allah Isa, hakuna ndoa yote ilifungamana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuonesha kwamba mimi naweza kufanyisha bila ya sababu, Na naweza kuisimamisha sababu isipatikane ile natija ambayo kwamba yapatikana sababu. Haya yote nikutuonesha kwamba wewe mja wa Mwenyezi Mungu, wewe mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, simamisha sababu, lakini usitegemee sababu, bali mtegemee mwenye musabbibul asbab. Aqilha wa tawakkal. Zima gari yako, paki uzuri, funga vioo, weka alam, kisha useme fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Kuna watu hutegemea kufuli kushinda kumtegemea Mwenyezi Mungu, ni makosa. Kuna watu hutegemea mageti kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni makosa. Weka geti kisha useme fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Na ndio alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kugura. Wakati wa kugura alipanga mwenye kumletea habari kwamba wewe utaniletea habari huko jamaa mipangilio yao ni nini. Alipanga mwenye kufuta athari. Sisi tukitembea lete mbuzi baada yake watembee nyuma yetu ili watu wasione sisi tumetembea upande gani. Alipotoka ndia kwenda Madina ni hini, yeye alikwenda ndia hini ili kuwapoteza watu mwekeleo. Hii ni kusimamisha sababu, lakini mwishowe ma dhannuka bithnaini, wewe wadhania nini watu wawili? Allah thalithuhuma, watatu wao si mtu yoyote, si nguvu yoyote, ni nguvu ya Allah, ambao wengi katika Waislamu yao hatuyui nguvu kama hini. Wengi katika Waislamu tutegemea nguvu kwamba mimi niko karibu na fulani na alani, huyu uko karibu na governor, huyu uko karibu na deputy president, huyu sijui uko na president mwenyewe. Hizi zote si nguvu. Nguvu ya uhakika wewe ni kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi walikionekana dhahiri wana nguvu, leo tuwatafuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, walfajri wa layalin ashri washaf'i walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Lam yukhlaq. Ukidai wewe una nguvu, Mungu akwambia mimi ndo niloumba na wajua. Ukifanya wewe una uweza, mimi ndo nipo watu uweza, najua nimewaumba watu gani wenye uweza. Lam yukhlaq mithluha fil biladi, hawajawahi kuumbwa. Wako wapi leo? Wa thamud alladhina jabu sakhra bilwad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad, walieneza upotevu mpaka wakafika wakasema man ashaddu minna quwwa, nani ambaye ana nguvu zaidi kutushinda sisi? Walisahau nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wakatumiliziwa upepo tu, upepo. Maashara alhadirin, ni muhimu kuelewa nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni muhimu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tunataka vijana wetu mpaka wazee wetu tuwatie. Tumeona mzee ajizatita kwamba wewe hunijui mimi, nitakupoteza. Utanipoteza? Sio ukapotezwa wewe na Mungu kabla hujanipoteza mimi. Wangapi walikuwa leo wako wapi? Walikitumiliza leo wako wapi? Mtegemee Mola wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimamisha sababu, lakini akatuonesha mategemeo ya uhakika. Ya Aba Bakar, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan. Kwa nini? Una mategemeo gani wewe? La tahzan inna Allaha ma'ana. Mwangalie Sayyidina Musa, Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, falamma taraa aljamaani, bahari mbele yetu, nyuma tukizunguka Firauni na jeshi lake. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, we Musa umetutoa zishindo zote mpaka umetuleta mbele ya bahari hii, tukimbie wapi sasa? Huku bahari haingiliki, nyuma hakurudiki. Walidhania wao lazima sababu ndio yenye kuokoa, walimsahau Mwenyezi Mungu. Lakini kwamba Nabii Allah Musa ni nabii mursal min ulul azmi, ayua kwamba sababu sio kitu, ni yeye. Akasema Qala kalla, haiwezekani sisi kukutwa. Haiwezekani vipi bahari mbele yetu, Firauni huyu nyuma yetu, wewe utatufanyia jambo gani? Una nguvu gani? Inna ma'iya rabbi, mimi nina Mungu, mimi nina Allah, sayahdin, lazima ataniongoza, hakuna mbia toka hivi hivi. Wewe Muislamu wajua kwamba una Mungu, wamtegemea kisawasawa, au waona juhudi yako ndio kila kitu? Sababu tutatakiwa Waislamu tusiitupe. Usiseme kwamba mtihani wa form 4 yao inshallah inshallah tapita. Twali, jitahidi, study kisawasawa, nenda tuition kisawasawa, kisha umwambie ya Rabbi niafikie, ya Rabbi nisahilishie. Ajib, kuna watu hukustaajabisha. Kimwambia bwana mbona huswali, kwambia niombea Mungu bwana na mimi Mungu aniongoze. Mwambie nitakuombea Mungu, Mungu akuletee chakula hapo hapo, weke tu usifanye kazi. Haiwezekani. Kwenye ibada wataka uombe Mungu, kwenye riziki hutaki, wataka ujitahidi. Malakum kaifa tahkumun, mbona tuhukumu kinyume? Ilikuwa kwenye ibada ajitahidi, kisha akwambie niombee na Mungu, Mungu anithibitishe katika ibada. Kwenye riziki ndio akwambie omba Mungu tu, kwa sababu si muhimu kupata riziki, lakini ni muhimu wewe muabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Bado tuko nayo matukio ya hijra, vipi tutaweza kuyasoma katika haya matukio? Naomba insha Allah Taala tuendeleeni na sisi mpaka tuyamalize. Juma litakalokuja insha Allah pia tutaendelea nayo. Hapa kuna tangazo, mwaliko insha Allah Madrasatul Khairat Jumapili baada salati al-asri hapa Faya, wana sherehe ya kuwapa wanafunzi zawadi, sherehe ya kuadhimisha ilmu. Tuseme sherehe ya kuadhimisha ilmu. Ilmu kuadhimishwa ndio sunnatullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia malaika isjudu li Adama, si kwa Adam aliwashinda kiibada, la, walikuwa wamemwabudu Mwenyezi Mungu zaidi yake Adam aslan hayaabudu, lakini aliwashinda nini? Wa allama Adama al-asmaa kullaha, ilmu. Alipokuwa na elimu amewashinda kielimu, Mwenyezi Mungu akamwambia leo siku ya Adam kupewa graduation yake, zawadi mtampa nini? Sujudu li Adam. Kwa hiyo kutukuza elimu, kuwashajiisha wasomi ni sunnatullahi subhanahu wa ta'ala, ni sunna ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wale ambao kwamba watakuwa na uweza, tuhudhurie, tuangalie namna gani tutawashajiisha watoto wetu na changamoto gani ambazo kwamba wanazo watoto wetu haswa katika elimu ya madrasa. Elimu ya sekula mashallah, skuli hazitoshi, hufunguliwa kila siku, lakini madrasa ziwapi za kutufundisha namna gani tutakuwa na fungamano letu na Allah? Jamanini, tatizo tulionalo, tuna tatizo la kutokuwa na fungamano sisi na Mola wetu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim. Ona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Kuna wagonjwa ambao kwamba wamekuwa kwenda India, wana uzito fulani, Mwenyezi Mungu atawasahilishia. Kuna tuwajuao waliotuambia na kuna ambao kwamba hatuwajui pia, Mwenyezi Mungu awasahilishie. Mwenyezi Mungu awaoneshe dawa. Kwenda India sio dawa, ni sababu, lakini dawa ni kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awasahilishie, na waliokuwa kitandani Mwenyezi Mungu awape afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi tulio hai Mwenyezi Mungu atudumishe na afya, na ikifika wakati wetu tusimsumbue mtu. Mwenyezi Mungu atufishe kwa la ilaha illallah, atufufue kwa la ilaha illallah, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.